Mtu mmoja amefariki dunia na ng'ombe 27 wamekufa kwa kupigwa na radi katika matukio mawili tofauti wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Tukio la kwanza, Edward Ibrahim mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Muze katika bonde la Ziwa Rukwa, amefariki dunia baada ya kupigwa na radi na ng'ombe wawili aina Maksai wakati akiwa analima shambani jana majira ya saa 2 asubuhi. Tukio la pili limetokea katika kijiji cha Tamasenga, manispaa ya Sumbawanga, baada ya ng'ombe 25 kupigwa na radi wakiwa zizini usiku wa kuamkia jana, tukio ambalo limeleta taharuki kubwa katika jamii. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali amewataka wananchi kuwa watulivu kwa kipindi hiki kigumu, huku akiwasihi wasile nyama ya ng'ombe hao kwa kuwa bado uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini undani wa chanzo cha vifo vya ng'ombe hao.
Kwenye mida ya saa 5 nikawa nimelala usingizi. Baadaye ndio nilisikia ngurumo kubwa. Hapo baadaye kama hivi kitambo nikasikia nikaona radi moja imepiga kubwa isiyo ya kawaida. Mpaka mule nyumbani mkaa mwekundu. Wazo likaja likasema kaangalie simu imeungua. Nikaenda kuangalia simu ni nzima. Basi nikasema ngoja niizime, pengine anaweza akawa masuala ya kimitandao hayo ukakuta mambo yameharibika. Nilikuwa kwenye wazo hilo nilisikia ng'ombe amekoroma. Huyu ng'ombe vipi? Basi ndo nikawa navaa buti, nikamulika tochi, ndio kuja kuingia hapo. Nikamkuta yule mama ng'ombe yule mweupe amelala. Nilipomulika nikaona nyingine rundo zimegongana. Sikuamini kinachoendelea. Baadaye ni zile ambazo zilikuwa zimekanyagana na kuna nikaziweka vizuri, ili kwamba huenda mmoja labda sijaamini kuzipa nafasi, pengine wazo linakuja kwamba zinaweza zikaamuka. Lakini muda ulivyoendelea nikaona hapana, hii sio kweli, hawa ng'ombe wamekufa. Ndio nikachungulia hapa ndama wadogo nao nikaangalia, ndio basi kabisa. Lakini mmoja kandama kadogo kakawa na mawenge mawenge. Baadaye kwa muda kakazinduka kakasimama. Nikasema Mungu wangu nisaidie, hawa ng'ombe wasimame wote katika hii hali nzuri. Nikamuomba Mungu hapo, nikarudi tena kwa wale mama ng'ombe. Nikakuta mmoja ameanza kupumua. Mama ng'ombe mmoja anapumua anapumua, basi nikamweka kichwa vizuri na miguu. Alafu baadaye kwa muda akazinduka. Baadaye akasimama. Nikawa bado sijaamini kinachoendelea kwamba hivi kweli tukio liko hivi. Basi nikasema hapa ngoja nimwambie jirani yangu Bwana Paulo Nguvumali. Nikaenda kule nikamkuta, nikamwelezea, bwana, nimepata mkasa na janga kubwa na hivi sijaamini. Akasema vipi? Nikasema radi imeua ng'ombe kwa kifupi. Hakuamini. Aliniuliza tena, lakini nikasema bwana, yani nilivyokuambia ndio hivyo. Aliishiwa nguvu kama mimi, maana nilitoka hapa najikokota kufika kwake, sina nguvu. Mawazo sijui anaweza akaenda wapi.
Sisi tunaendelea kuwapa wananchi pole kwamba poleni sana, na hasa yule ambaye ndio mwenye mifugo, kwa sababu tunaelewa mifugo ni sehemu ya uchumi, na kama iko hivyo basi hali yake kwa kweli sio nzuri, kutokana kwamba kiuchumi ameshuka sana. Hivyo tunaendelea kumpa pole, na lakini waase wananchi wetu kwamba hebu kama tulivyosema mwanzoni, mkubaliane na ushauri ambao wataalamu wametoa na yale ambao Mheshimiwa DC wetu anakuja kusema tena kwa mara nyingine, hebu mpokee ushauri na kuutendea kazi.
Tumechukua vifaa, tumekuja na wataalamu hapa wote wa maabara, kila kitu. Wamechukua sampuli kwenda kupima kujua ng'ombe wamekufa kwa sababu zipi. Sasa radi inasemwa tu. Hiyo radi inasemwa tu. Sasa hiyo radi ambayo ilikuwa inatoka kwenye ng'ombe mmoja na kwenda kwenye ng'ombe mwingine na nini, haya pia hatuyajui. Lakini kikubwa sampuli za kimaabara ndio zitatueleza kwamba ng'ombe wamekufa kwa sababu zipi, ili na sisi serikali tuendelee kujihami. Kwa sababu hili ni janga. Mifugo 25 Kufa kwa wakati mmoja tena wa mtu mmoja. Hili ni nini? Ni janga. Sawa. Kwa hiyo sisi tunaichukua hii ili wataalamu wa majanga nao wajaribu kujua ni nini kimesababisha na kuanza kujihami kwa mkoa wa Rukwa, hususan hii wilaya ya Sumbawanga ambayo tukio hili limetokea.
Naitwa Amos Wilson na ripoti kutokea mkoani Rukwa.